Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Sekta ya afya nchini inaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa, serikali ikichukua hatua kali dhidi ya huduma za matibabu zisizo za maadili zinazotekelezwa na madaktari wa kigeni. Waziri wa Afya Aden Duale amesimamisha leseni za madaktari wote wa kigeni. Mjeledi huo wa Duale umewachapa madaktari hao baada ya ukaguzi wa baraza la madaktari nchini KMPDC kubaini matokeo ya kushtusha, ukiwashtumu baadhi ya madaktari wa kigeni kushiriki katika vitendo vinavyokiuka maadili ikiwemo biashara haramu ya viungo vya mwili. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Chebet Birir, madaktari na wadau wa afya wanasema swala hili ni tata zaidi.
Mnamo Septemba tarehe 25 mwaka wa 2025, Waziri wa Afya Aden Duale aliagiza kusitishwa kwa huduma zote za upandikizaji katika hospitali ya Mediheal. Baraza la KMPDC ilipewa jukumu la kufanya ukaguzi wa kina wa huduma za viungo na upandikizaji katika hospitali ya Mediheal na hospitali nyingine nchini kote. Miezi mitatu baada ya agizo hilo, Duale amesimamisha leseni za madaktari wote wa kigeni. Lakini
Anywhere beneath the sun.
chama cha madaktari wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU kinaibua wasiwasi. Katibu mkuu Daktari Davji Atellah anasema kuwa tatizo halisi linaweza kuwa unyanyasaji wa madaktari hao wa kigeni unaofanywa na waajiri wao.
The systemic exploitation does not only harm the individual practitioners, the individual doctors, or the individual health workers. It corrodes the very foundation of medical ethics.
Kulingana na KMPDU, madaktari wa kigeni wanashawishika kujiingiza katika biashara zisizo halali za utalii wa matibabu kutokana na unyanyasaji.
We have a team of some foreign doctors already approached us. They want to be part of the union. We are going to bring them so that if any employer thinks that they can cut corners, they won't.
Wakati huo huo, chama cha hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini RUPHA kinaonya kuwa hatua hiyo inaweza kuleta madhara zaidi kuliko faida.
Our point of view is that the minister should apply due diligence. They check hospitals level 5 and level 6, which have recognized partnerships with foreign medical hospitals in areas where we have need as a country, and they allow contracting of foreign medical practitioners in those cases.
Wakati Wizara ya Afya ikiimarisha kanuni za utoaji huduma za matibabu, wataalam wanasema mabadiliko hayo lazima yazingatie usalama, upatikanaji wa huduma na mahitaji ya mfumo endelevu wa afya.
Viva KMPDU, viva!
Viva!
Long live union, long live!
Long live!
Chebet Birir, KTN, Nairobi.